Hivi pesa ina nafasi ya kuharibu mapenzi ya kweli? Je, ukiwa huna pesa manake haustahili kupata mapenzi ya kweli? Bado nipo Ruangwa Pride na natafuta watu wawili ambao watashinda challenge yangu na watakuja kuishi hapa Ruangwa Pride siku moja bure. Chakula, vinywaji na kila kitu ni juu yetu. Na hapa nipo Ruangwa Pride Bar, watu mbalimbali wako hapa, na mimi naendelea na challenge yangu nikafanya na yupi hapa. Wahudumu hao siruhusiwi kule, hapo watu wazima tupu. Yule jamaa kwenye swimming pool pale. Mtazamaji, ngoja tuone nini kitatokea. Niko Ruangwa mkoani Lindi, tuone nini kitatokea hapa. Oa, njoo tumjaribu mshikaji anaogelea kama atakubali. Oa bora kwaje? Oa, njoo moja mwanangu. Njoo mwanangu. Njoo kwanza mwanangu, tuna challenge kidogo hapa. Sikia, njoo dakika, nakuomba dakika moja tu kaka, dakika moja nakuomba. Hamna kaka, samani bana. Samani, unaweza kukaa kwa hapa moja. Na sikia bro, yaani hapa nina challenge.
Challenge ya nini?
Na challenge ambayo ina zawadi. Challenge ambayo ukishinda utapata nafasi ya kuishi hapa siku moja bure.
Kuishi wapi? Hapo siku moja hapo.
Kuishi hapa? Jamaa amesikia kuishi hapa amechanganyikiwa kabisa.
Nielewa kuishi kivipi?
Nasema hivi, hapa umefika, upo hapa ndani au umekuja kuogelea?
Ah, mimi nakujaga hapa ninaogelea kama hivi, tunaona na enjoy nini, sijua Pride Hotel unyama yani.
Sawa. Kwa mimi nina challenge ambayo ukipata wewe utaondoka hapa, utaishi na kulala hapa, sio wewe tu na mpenzi wako mtapata nafasi ya kuishi hapa. Upo tayari?
Challenge nipo tayari, nipo tayari kabisa 100%.
Kabisa.
Kabisa. Sema hiyo challenge.
Lakini vigezo na masharti kuzingatiwa. Ushinde challenge. Sio tu ili mradi ufanye ushinde.
Hiyo mimi nashinda. Hiyo mimi hapa nalala hapa, hiyo mimi nashinda.
Sawa. Una Eh?
Hiyo mimi nashinda. Ah, hiyo mimi nashinda. Kuniendea afu nilale hapa. Alafu nikose. Hiyo nashinda.
Sawa, challenge yangu, unaamini pesa ina nafasi ya kuharibu mapenzi ya kweli? Hasa hasa huku Ruangwa.
Ah, kusema kweli huku kwetu Mwelani huku pesa si issue sana. Yaani mapenzi ya kweli sasa, lakini kwenye pesa hapana. Labda huko mjini mjini, lakini kwa hapa kwetu Ruangwa hapana, siamini kitu kama hicho ni pesa.
Kwa maana yake kwa hapa Ruangwa mtu akiwa na pesa kama mwanamke akutaki akutaki.
Hakutaki, hakutaki kabisa, hakutaki. Kama hakutaki hakutaki.
Sio swala la pesa.
Ah, sio pesa.
Jamaa anasema hapa Ruangwa pesa sio sababu ya kuharibu mapenzi ya kweli. Hata kama una pesa, kama mwanamke hakutaki hakutaki tu. Mimi naomba tufanye challenge moja bro.
Challenge useme mjomba.
Eh?
Sema hiyo challenge.
Sawa. Naomba unipe namba ya mpenzi wako. Alafu mimi nimtumie pesa shilingi 15,000 kama nimetuma kimakosa. Baada ya hapo nitakachokifanya mimi nitakijua, ila je, tuone mpenzi wako atakubali kudanganyika na pesa au atakataa. Endapo atakubali kudanganyika na pesa, utakuwa challenge umefeli. Na endapo atakaza, hata kama nitakuwa nimempatia pesa, challenge itakuwa umefaulu. Kwa hiyo utakuwa umeverify kuja kuishi hapa. Uko tayari?
Mimi nipo tayari, nipo tayari kabisa. Hiyo challenge hiyo tayari. Mimi nalala hapa hiyo. Kama ni kweli, mimi nalala hapa. Mimi nipo tayari. Hebu andike basi hiyo namba nikuandikie.
Uko tayari?
Nipo tayari.
Unaamini mpenzi wako anakupenda?
Ananipenda sana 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 sana.
Kabisa.
Kabisa.
Kwa siku unampaga shilingi ngapi?
Tumesema yani mapenzi, yani pesa si issue, yani sisi tunapendana. Eh, yani maswala kwa sema shilingi ngapi haikuhusu, haikuhusu sababu sisi tunapendana.
Sawa. Ngoja basi nimtumie hiyo pesa kimakosa.
Andike hiyo namba hiyo. Unajua?
Namba yake mtandao gani? Nitajie namba.
0.
Mtazamaji, mimi natuma pesa shilingi 15,000. Inakuwa natuma kama natuma kimakosa. Tuone je, mchumba atalainika mara baada ya mimi kukosea muamala? Hello hello.
Ni wakala. Tuone nini kitatokea. Jina yake inatoka Jalina Zespa.
Jalina Zesco.
Kwa hiyo anaitwa Jalina Zespa.
Ndio.
Nathibitisha muamala. Tuone nini kitatokea. Blaza anasema pesa haina nafasi ya kuharibu mapenzi ya kweli. Sawa. Ehe, pesa ishaenda. Ngoja nimtumie. Yaani ngoja niwaoneshe muamala, msije mkasema haikuwa hivyo. Hii hapo. Oa, pesa hii hapa nimetuma. Umeona?
Nimeiona.
Upo tayari kwa challenge?
Nipo tayari.
Naomba ukae hapo hapo bro. Kabisa.
Haina shida.
Ngoja nimpigie. Nitaje tena namba yake, naomba nitaje tena. 49. Si ndo anaitwa Jalina?
Jalina.
Halo?
Hello.
Habari?
Safi.
Samahani, naitwa Alan. Nimekosea kutuma pesa kwenye namba yako ya simu shilingi 15,000.
Utakuwa umekosea, mimi sijaiona hela.
Dada, ninachozungumza na uhakika nacho, na ndio maana nimekupigia simu. Hiyo pesa nilikuwa namtumia mdogo wangu ambaye yuko shule.
Na mimi na uhakika na maana nikwambia sijaiona hela, sijaiona SMS yoyote ya pesa kwenye simu yangu.
Basi sasa sikia, ngoja niwajulishe TCRA, alafu kama pesa haipo kwako hamna shida, ambaye amekuwa nayo atawajibika.
TCRA?
Ngoja, hamna shida, ngoja niwapigie TCRA.
Subiri kwanza. Ngoja niangalie kama itakuwa ipo SMS hapo, sijaiona vizuri.
Ah, sawa, angalia.
Eh, ipo.
15,000, si ndio?
Eh.
Sehemu fulani Sehemu fulani inaitwa Ruangwa Kulindi, Tanzania.
Ruangwa. Mbona niko Ruangwa huko huko?
Upo Ruangwa pia? Ndio.
Eh.
Unaishi Ruangwa?
Eh.
Oh, alo, Mungu ni mwema.
Yaani nimeshangaa nikajua labda tu utakuwa mbali, kumbe uko Ruangwa hapa hapa.
Unaishi mtaa gani hapa Ruangwa?
Chingwea.
Mtaa na Chingwea.
Eh.
Sasa jamani, Jalina, mimi hapa nimefika na kama siku 3 hivi na nilikuwa natafuta mdada yoyote wa kuweza kuenjoy naye, sikupata.
Ah, wewe sio hapa.
Mimi sio hapa, mimi nimetokea Dodoma, niko hapa kwa mapumziko ya kikazi na kwenye ukaguzi wa biashara zangu za madini kwenye mgodi wa Namungo.
Ah, karibu.
Unasema?
Nasema karibu.
Sawa. Vipi, naweza nikapata kampani yako kama utojali?
Kampani yangu wapi?
Mimi niko hoteli fulani hapa Ruangwa inaitwa Ruangwa Pride Hotel.
Eh, Ruangwa Pride hapo?
Nipo hapa ndio.
Ah.
Au uko busy? Au uko busy?
Ah, hata sipo busy.
Ah, kwa hiyo kama nikiomba ufike hapa unaweza ukafika?
Eh, naweza nikaja.
Nikiomba ufike hapa unaweza ukafika?
Eh, naweza nikaja. Umesema uko Ruangwa Pride?
Jalina?
Eh. Halo.
Sikia bwana.
Eh.
Samahani bwana, mimi naitwa Ivan eh.
Ivan.
Ni content creator wa social media na hapa nipo na Nipo na mpenzi wako anaitwa Saidi, huyu hapa, ongea naye.
Oh, kuna Saidi.
Oya, oya, wewe.
Saidi.
Wewe.
Eh.
Nisikukute hapo.
Hapana, nilikuwa nimempa simu huyu mdogo wangu jamani.
Oya.
Sikia dada, basi nirudishie hela yangu kwa namba hii. Halo? Halo? Ah, Sambo amekata. Wewe sikia bro. Oh, ngoja kwanza, ngoja kwa shida nini?
Ah, Tayari challenge yeye nimeshafeli, challenge nimeshafeli.
Ah, ngoja kwa nisikize. Challenge ushafeli.
Nenda kulala nyumbani.
Eh bana, jamaa mwenyewe sasa challenge ashafeli. Wa blaza, blaza. Blaza.
Wewe unarekodi ufute kabisa, sitaki nione. Kwanza mimi na mademu kibao tu wewe unanipa.
Una mademu kibao?
Mimi na wengi tu. Kulala kulala nyumbani.
Eh?
Mimi na mademu kibao, kulala nataka kulala nyumbani.
Mimi nipo Ruangwa, naitwa Ivan 17. Akaunti yangu ya zamani ya TikTok imekuwa bandi. Hii ni akaunti yangu mpya. Naomba unifollow.